Joseph Majagi kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, oh, what a header! Habibu Kiombo anawaambia niliwaambia nini? Mwamuzi msaidizi nambari 2 anasema hapana, sio goli. Frank Chavala hitaji ujasiri,
Kabisa.
inahitaji ujasiri. Offside. Oviedo bado na zagazaga, tosha Majagi kautoa vibaya ule, Kabunda anaweka ndani ya nyavu, anajifuta kwamba pamoja na kuchafuka, lakini kwenye maeneo kama yale yeye anakuwa ni msafi, anauweka moja kwa moja kwenye nyavu. Mateo Anthony Simon ulibabatiza pale kwa mchezaji mmoja wa Mbeya Kwanza. Mateo Anthony anawatanguliza KMC hapa.
Namna ya kuondosha ule mpira alifanya setting mlinzi wa kati Joseph Majagi kwenye utulivu mzuri. Mateo Anton pale pale anamchagulia eneo Ahmadi Kadedi. Kosa utulivu, safu ya ulinzi ya kikosi cha Mbeya Kwanza wakati wanaondosha ule mpira
Kwa yeyote anaweza kucheza. Ndio Vincent Mina Kiando anasema ni hapa za Kristo akiubusu kabisa, akitamani busu lake lisiende bure bure.
liwe na faida kwenye mpira wa adhabu ambao anakwenda kutenga.
Dakika za jioni kabisa, Miza Kristo anaichopu ndani kule, nafasi ile bado gonga kisigino, anasawazisha Mbeya Kwanza, wanasawazisha kwa kisigino. Hili katalio la mwanzo aliotea, lakini sasa hili hapana, hili lenyewe 1-1 jioni kabisa, anawarejesha Mbeya Kwanza kwenye mchezo, na sasa wanasaliwa na dakika moja tu ya kufanya jambo lingine kama watamudu.
Mpira wa Mr. Christom Habib Kiombo uligonga kwenye kifua ukashuka chini. Utulivu wa hali ya juu pale pale alimzuga mlinda mlango akiwa anaangalia mbele, alilipa kisogo goli.
Vita vichagui silaha, kwa namna yoyote ambavyo wanaweza kufunga, wewe fanya hivyo hivyo, alimradi tu mpira uingie kwenye